Show hii ni Showbiz, mimi naitwa Dale One Money. Bana, story ambayo tunayo ambayo ina make headline sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania inamhusisha msanii wa filamu ambaye anafahamika kama Jacqueline Wolper pamoja na mume wake. Story mwanzo zilikuwa chini kwa chini, habari zilikuwa chini kwa chini, minong'ono ilikuwa chini kwa chini, wengi wakawa hawafahamu nini ambacho kinaendelea. Unajua story kwenye mitandao bana, hasa Tanzania kuna waombea wengi sana, wakina Juma Lokole na wengineo wengi. Sasa Juma Lokole leo kuposti kuhusiana na kuachika au kuvunjika kwa ndoa ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, watu wakawa wanajua hamna bana, haiwezi kutokea. Lakini hapa napozungumza na wewe, mrembo huyu mfanyabiashara lakini pia mwigizaji wa filamu kutoka huko Tanzania ameposti ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ndoa yake. Unaona, kama ambavyo unafahamu pia Rich Mitindo ni mfanyabiashara ambaye anaishi nchini China. Mara nyingi sana yuko China na si Tanzania, lakini pia Jacqueline Wolper yeye yupo hapa Tanzania. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, sisi wanaume ni watu wadhaifu sana when it comes kwenye wanawake na nini. Ukimwona mdada mrembo ana nyashi, basi unaanza kumtamani. So inawezekana huko China Rich Mitindo akawa amekutana na wadada warembo, lakini pia kama ambavyo unafahamu Jacqueline Wolper ni mtu maarufu sana hapa Tanzania. Kwa hiyo obvious chochote kitachotokea huko China ambako mume wake yupo, basi lazima atumiwe videos, atumiwe picha, atumiwe link. Unajua kuna wale wambea ambao waga wa viherehere, hao lazima watume picha. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, ndoa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo ilifungwa mwaka 2022 na mpaka sasa hivi Mungu amewabariki watoto wawili wazuri sana, warembo sana. Hivi ni wawili ni watatu? Eti hebu dondosha comment yako hapo chini uniambie, unikumbushe, maana mimi si kila kitu najua, au sio? So hiyo nakupa homework, uniambie hapo chini Jacqueline Wolper watoto wawili watatu sasa hivi. Lakini pia watoto wao tunaweza tukasema aliwapiga back to back, yani alizaa haraka haraka, unajua. Unajua naye kidogo Jacqueline Wolper umri ulikuwa umeenda, kwa hiyo akasema okay, why not nisizae haraka haraka, kama pesa ninayo ya kuleta nishinda. So akawa amefanya hivyo. Sasa wengi wakawa wanajiuliza hizi habari kama ni za ukweli kwa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wameachana, kwa sababu ni miaka miwili sasa tangu ndoa yao ifungwe. Ilifungwa mwaka 2022, sasa hivi tuko mwaka 2025, naweza kusema ni mitatu, though si mitatu kwa sababu inawezekana kama wameshaachana kabla, ila taarifa imetoka sasa hivi, you understand? Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwigizaji huyu Jacqueline Wolper ameandika waraka mrefu sana kuhusiana na ndoa yake hiyo, yale ambayo alikuwa anayapitia, na of course inawezekana kuwa ni muda mrefu sana taarifa hizi zimetoka, lakini pia ni muda mrefu sana Jacqueline Wolper amekuwa akivumilia yale ambayo yanaendelea kwenye ndoa. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, mpaka mtu inafika stage analeta habari kwenye mitandao ya kijamii, basi ujue swala limekuwa zito sana na mtu ameshachoka kwa yale ambayo alikuwa anaendelea. Sasa Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana nimekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali, huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Richi Baba P hatupo pamoja, yani tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, talaka, hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu na yajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo ninayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na mwache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu, kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo mambo. So kidizani kama kwa huu ujumbe jinsi nilivyoelewa hapa, wakati anaanza anasema kuwa ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, link na clips mbalimbali. Hapa kwenye kutumiwa message, links na clips mbalimbali, hii ina maana kuwa watu walikuwa wanamtumia picha, video, clips na link mbalimbali za mambo ambayo maybe Rich alikuwa anayafanya huko China. Kama ambavyo nilisema hapo awali, Rich yeye yupo China. Rich ni mfanyabiashara Wa hizi nguo, lakini pia tulisikia kuwa alikuwa anasoma China, kwa hiyo akidizani kama maisha yake kawa kule, na hisi yuko Tanzania kana kuja mara moja moja kwa ajili ya watoto kusalimia na vitu kama hivyo. So inawezekana kuwa watu walikuwa wanamtumia video Jacqueline Wolper za mume wake ikiwa maybe anafanya vitu ambavyo si sahihi na vitu kama hivyo. Unajua bwana, mpaka mtu unaoa na maana uko committed, yani hautakiwi kuchepuka kufanya vitu ambavyo si vizuri au kwenda kinyume na ndoa, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo nadhani kuna vitu ambavyo Rich Mitindo alikuwa anavifanya havikuwa sawa, na ndio maana imempelekea mpaka Jacqueline Wolper aweze kuandika ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hebu kwanza nisikie neno kutoka kwako wewe ambao unatazama sasa hivi kwa haya ambayo yanaendelea kuhusiana na hii ndoa, lakini pia Jacqueline Wolper kutangaza rasmi kuwa ameachana na mume wake kwenye ukurasa wa Instagram. Unadhani ni kitu sahihi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Yaani Jacqueline Wolper kuja kwenye Instagram na kuwatangazia Watanzania kuwa ameachana na mume wake ni kitu sahihi? Kwa sababu naamini kuna sehemu nyingi sana au vitu vingine vya ndoa ni vitu ambavyo mnaweza mkakaa wenyewe mkadiscuss. Though kwa jinsi ambavyo natazama naweza nikaona kuwa ili swala lilikuwa ni la muda mrefu sana, na wao wawili wameshakaa chini sana, wameshazungumza sana mpaka imefika stage ya wao kusema kuwa tumeachana. Amen. Utakuwa kuna mengi sana wameshazungumzwa na familia nini. Unajua kuna washenga lazima watakuwa wamekutanishwa, wazee, familia zote mbili bana, nyie mmezaa, mkiachana sasa hivi watoto watapata tabu, watoto inabidi wapate malezi ya baba na mama, wasitoke nje. Unajua bana, watoto wakipata malezi ya baba na mama, at least anakuwa mtoto anakuwa kwenye ile njia nzuri sana ya maisha ya malezi na vitu kama hivyo, tofauti na mtoto ambaye anapata malezi ya upande mmoja bana. Mtoto anabidi akiamka muone baba yake, amuone mama yake, that's how it is. Lakini mambo ya kuachana mkiwa mna watoto, man, inakuwa ngumu sana. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Daily One Man. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakusogezea karibu za Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi na nchi zote za Afrika, lakini pia na hata nje ya mipaka ya bara la Afrika. Sisi habari zote hizo tunakuletea kila siku. Hii ni Showbiz Daily. Fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zote. Mpaka baadaye. Bye bye.